Kocha, nataka tutazame msimu mpya kwanza. Naamini bila shaka pia unafuatilia usajili wa timu nyingine, kana zimesajili na Yanga timu yako walikuwa mabingwa watetezi na hata Simba ambao walipoteza ubingwa wanaonekana wamejipanga.
Ndio. Yeah.
Unahisi utakuwa msimu wa aina gani na sehemu gani unaona kutakuwa na ushindani mkubwa sana?
Bo, kia kwanza nadhani kama kitu kenye watu wanafaa wajue, ukiangalia ligi mwaka unaomalizika huyu, mwaka uliomalizika ligi ilikuwa na timu ngapi? 16. Kuna wakocha karibu 14 walifukuzwa, karibu 13 kama sidanganyiki, 12, 13 walifukuzwa. Ukasoma tu ile nadhani kama wengi amkutia attention, amkuifuatilia sana me, ila ulishakuona ligi yenye inachezeka na kuna wakocha timu 16, wakocha 12 wafukuzwa. Unasikia? Wenyewe walianza na wamalize wanafukuzwa. Kwa hiyo tu ukiona hii ndio inaonesha kama ligi ni ngumu na kila viongozi wa kila timu wanategemea wasishuke daraja. Unasikia? Sababu gani? Ukiangalia wadhamini wanao wanakuwa katika ligi hii, kila timu nadhani iko vizuri kidogo, kila timu iko. Kwa hiyo gisi kila timu ilishakuwa na uwezo kidogo, ni lazima kila timu inunue wachezaji wazuri, na ukanunua wachezaji wazuri inaonyesha kama ligi itakuwa ngumu. Ile mfano wa kufukuza mwaka jana, sasa ligi hii inaongezeka tena, inapanda tena. Na kwa hiyo ukiangalia usajili wa maklabu, nadhani kama mwaka huyu itakuwa kufa na kupona, itakuwa kufa na kupona. Matimu zote zote zinaziandaa, unasikia? Hakuna timu ya kupenda ishuke iende kule daraja ya chini kwenye hakuna hata nani moja 1000, unasikia?
Lakini ligi inavyokuwa kubwa hivyo inahitaji makocha wenye ushindani. Tarejee Mwinyi Zahera inawezekana, maana bado ligi haijaanza, ukaenda timu yote na ukawa ligi kuu nje ya ukaa katika upande wa kukuza vijana.
Bo, no, unajua nani kuhusu kwenda timu yoyote, kuna matimu ilinitafuta, kuna matimu ilikuwa ikanitafuta kwa mie kwenda kufundisha. Kuna timu tatu ilikuwa ikanitafuta kabisa, na ila nikaona bo, unajua mimi Mwinyi Zahera nadhani nyi wote mnajua ile discipline yangu ya kanuni, mnajua ile discipline ya nikakuwa hivi ni hivi, na kuna matimu yenyewe ilinitafuta na ikanipa propose nzuri kushindia propose nayo hapa, unasikia? Meila kwa principe ni mpia, sio pesa tu, unasikia? Principe ni kusema kama kuna viongozi wenyewe walinipa heshima, unasikia? Viongozi wenyewe walinileta hapa. Kuna Mheshimiwa Garib, na raisi, kuna Mheshimiwa Musola. Wakati wananileta hapa wananipatia ile confidence. Sasa mie Zahera wanakupigia simu, bwana, huyu huku kwetu tufundishe, tunaenda hivi, tutacheza nani hivi na hivi, tutacheza kombe ya Afrika ama nini. Bo, kwangu mie ma principe yangu iko sawa vile nikukosa heshima, unasikia? Wao walinipatia confiance ya mimi kuwafanyia kazi, basi hata kama unanipropose kitu kikubwa bo,
Tungependa kuwashukuru sana, kuwapongeza vijana wachezaji, naomba tupige makofi wote, tupige makofi mengi sana.
unasikia? Na njoo ile hii kuswali yako nakwambia kabisa na Mungu ananiona hapa.
Tumeweza kushirikiana na Pete,
Kuna matimu tatu ilikuwa ikaniomba niende nikafundisha meila no, kuna watu
tumepata zawadi zetu kutoka kwa Young Africans.
Kiwemo KMC pia alitajwa.
walinipatia ile pro ya
Kiwemo KMC
Tungependa kuwashukuru kwa mara nyingine tena waandishi wa habari, hongereni sana, tuendelee na hamasa
kuna timu tatu timu nzuri timu tatu nzuri kabisa.
moja ipo makao makuu ya nchi Dodoma.
pale banda la CRDB kwa ajili ya kuweza kufanyika.
Matimu tatu iko pale ilikuwa kunitafuta. Kwanza naweza sema hii na juu kulikuwa hii moja tena ilikuwa kunitafuta katikati ya ligi na umetoka kumalizika. Simulisikia kama kwa Coastal Union. Nyi wote mliandika mkasema kweli Coastal Union ilikuwa kunitafuta. Na ila nikawaambia gisi nawaambia hapa. Kuna kitu naheshimia, kuna mtu namheshimia na ndio maana nikabakia.
Sasa hivi Yanga inaenda mashindano ya kimataifa ya Afrika.
Mashindano ya kimataifa ya.
Ujio wa Pitso hapa unafikiri utasaidia Yanga inaenda kwenye mashindano ya kimataifa?
Ndio.
Pitso Mosimane yuko hapa, ni kocha ambaye amechukua ubingwa wa Afrika akiwa na Ahly, amechukua akiwa pia na Mamelodi.
Ndio. Mara nyingi ya
Yanga watumieje hii nafasi au mnaitumiaje hii nafasi katika kuhakikisha mnapata uwezo wa kufanya vizuri?
Bo kutumia nafasi hii sababu nadhani nyinyi wote waandishi mlikuwa pale wakati kocha anakamata maneno anaanza kusema, okay, na alisema vitu mingi ya maana, vitu mingi ya maana, na vitu hayo nadhani vitu yenyewe itatusaidia sie wa kocha wengine, unasikia, kwa experience yake, na itasaidia vile vile viongozi wetu, na wakati atasumulia na wachezaji wa Yanga ataenda kuwasalimia, kusumulia nao vile vile, nadhani kama ataongeza kitu moja kikubwa sana, ataongeza kikubwa. Iko na Yanga na wachezaji wakubwa walishazoea ma international game mingi sana. Kuna wachezaji walicheza ma semi finali ya Champions League, finali, wengine walicheza Confederation finali. Kwa hiyo wengine wanacheza mamechi kubwa sana ya taifa. Ile experience na hiyo ataenda kuwaelezea, kusumulia nao, itatuongezea kitu fulani kwa gisi ya mwaka huyu unakuja na sisi tufanye vizuri.
Usajili uliofanyika safari hii, unaona Yanga inaweza ikavuka hata hatua ya makundi kwenda mbele zaidi?
Ya. Mwaka jana, hata mwaka jana usajili ulifanyiwa, Yanga ingevuka. Muliona kulitokea kitu fulani. Ile kitu fulani ni nini? Ile kulikuwa wachezaji karibu wawili watatu wenye hawakupata ile ETC. Ile certificate international ile ilichelewa kufikia Kongo, kutokea Kongo. Unasikia? Hakungekuwa ile kitu, nadhani Yanga angeenda mbali na Yanga angeingia group stage. Mwaka huyu kitu kama ile haiwezi tokea. Haiwezi tokea. Na kingine viongozi wanaongeza nguvu kwa usajili, na nguvu hii wanaongeza, nadhani kama itatusaidia sana kwa kwenda mbali mwaka huyu kuhusu mashindano ya nani ya Afrika.